Wako salama wasalimini. Ali, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi nzuri, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi wewe bwana?
Bwana, mimi niko vizuri, mmeamka salama vizuri kabisa hapo Angola?
Ya, tumeamka salama kabisa, kila kitu kiko sawa.
No.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Masaa machache yamebakia kuelekea kwenye mchezo wetu wa kwanza wa CAF Champions League hatua ya awali msimu huu, na so far alhamdulillah kila kitu kiko sawa.
No. Wanasema sisi ni binadamu. Kutoka jana mpaka leo, kuna taarifa yoyote kutoka kwa daktari wa timu kwamba kuna wachezaji ambao watakosekana kutokana na mazoezi ambayo jana jioni mmefanya au homa na kadhalika wa kadha wa kadha?
Hapana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. So far hakuna mchezaji yote ambaye ni majeruhi kwenye kambi yetu. Mazoezi jana ilikuwa ni mazoezi ya mwisho na hayakuweza kutengeneza majeraha yoyote kwa wachezaji wetu.
No.
Kwa hiyo kikosi chote kiko kamili. Kazi imebakia kwa Romain Folz kuchagua watu 11 wa kwanza kwenda kuipambania Young Africans Sports Club hapa Angola.
Sote tunafahamu ukubwa wa Yanga. Pengine wapinzani wenu hapo Angola, Ally Kamwe, wanaizungumzia Yanga kwa ukubwa gani? Wana hofu na mashaka ndani yake?
No, kwenye Champions League hofu zinabakiaga tu kwenye historia, zinabakia kwenye mazungumzo tu ya vijiweni, lakini kwenye Champions League kila mmoja amefika hapa kwa sababu alikuwa bora kwenye ligi yake msimu uliopita, na Wiliete tukiwatazama wamefanya investment kubwa. Ni timu ambayo imeweza kuchukua wachezaji pia hata katika klabu kubwa hapa Luanda kwa maana ya Petro Atletico. Sasa timu nyepesi ina wachezaji pia kutoka Europe. Kwa hiyo tunaamini historia, ukubwa wa Yanga utabakia tu nje ya uwanja. Kwenye pitch tunatakiwa tufikirie dakika 90 tuweze kupambana kupata matokeo mazuri. Ni mechi ya nyumbani na ugenini. Ukishindwa kuchanga vizuri karata zako ugenini, maana yake unajua kwenye mazingira magumu kwenye mchezo nyumbani. Kwa lazima twende kwa akili zote, kwa tahadhari zote, lakini pia kwa mipango mizuri ya kuweza kupata matokeo ikiwezekana hapa hapa kwenye ardhi ya Angola.
Na bila shaka hizi kauli Kamwe mnazisikia kwamba mnakutana na wapinzani wepesi kweli kweli, pengine zinafika kwa benchi la ufundi, nanyi kama viongozi pengine hizi kauli mnazichukuliaje katika namna moja ama nyingine?
Mpinzani mwepesi kwa Young Africans duniani kwa sasa hivi ni klabu moja tu, Simba Sports Club, lakini wengine wote ni wapinzani wagumu.
No.
Tungekuwa tunacheza na Simba, ningekwambia saizi watu wanacheza tu karata hapo, wanacheza draft nje, lakini kwa sababu tunacheza Champions League, tunacheza na Wiliete, ni klabu ambayo ipo kwenye ligi ya mabingwa, ni klabu ambayo imefanya vizuri hapa Angola. Lazima twende kwa tahadhari, twende kwa umakini mkubwa bila kudharau chochote. Nimekwambia inaweza kuwa klabu ngeni kwenye masikio ya Watanzania, lakini uwekezaji ambao wameufanya umeifanya kuwa klabu tishio hapa Angola. Kwa hiyo hii ni mechi ngumu na tutakwenda kupambana inshallah tupate matokeo mazuri.
Basi Kamwe sawa.
Hapo samani Alie.
No. HANS huyo hapa. No.
Semaji, mambo vipi?
Safi bana, kwema?
Shwari. Juzi baada ya dabi kumalizika nilimwona Dickson Job akiwa na jeraha. Nadhani alikuwa amepasuka, damu zilikuwa zinatoka. Vipi hali yake? Yuko tayari kwa ajili ya mechi ya leo?
Yuko tayari, yuko tayari. Alipata jeraha. Unajua wenzetu sio ile mechi walikuwa wanacheza hawajakata kucha, sio ndo mazombi, ni sokule yenyewe hiyo. Wamewachanachana kweli wachezaji wetu usoni. Hata Pacome ukimwangalia alikuwa na alama ya kuchanika usoni. Kwa hiyo wako sawa, wako sawa kabisa. Na uzuri tumesafiri na central defenders wote kwenye safari hii. Tunaye Asinki, yuko Mwamnyeto, yuko Baka, yuko na Dickson Job. Kwa hiyo walimu watakuwa na option nyingi za kufanya, lakini in terms of fitness wote wako fit na hakuna injury yoyote.
Yeah.
Kila la heri bwana Ally Kamwe.
Na basi inshallah.
Basi sawa, huyo ni Ally Kamwe, tumezungumza naye moja kwa moja akitokea pale Angola na ametupasha kwa uzuri kweli kweli. Hiyo inapendeza na inavutia. Sharafu alikuwa anazungumza vizuri kweli kweli katika kile ambacho na kibainisha pamoja na George Magunga. Na kuja kwako Hans Raphael, lakini pia tumeungana hapa na Charles Abel mwandamizi, naye pia tutayachakata hapa kwa uzuri kweli kweli.
Mwandamizi.
Na Hansi, nataka uniambie kitu kimoja. Yanga ya Romain Folz umeitazama, kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika toka alivyoingia, kwa maana ya aina ya uchezaji kutoka kwa makocha waliopita hivi karibuni?
Ya, mabadiliko yapo lakini ni ngumu sana kuweza kuyathibitisha kwa sababu ni mechi ya pili ya msimu.
No. Ndio.
Nadhani kocha huwa anahitaji mwezi na nusu, miezi miwili kuweza kucement zile falsafa zake na aina yake ya football ambayo anataka kucheza. Kwa nadhani baada ya muda huo tunaweza kuwa tumeona kitu gani ambacho anakihitaji zaidi. Kwa sasa tumeona mechi mbili tofauti. Mechi tatu. Tumeona mechi ya Kigali jinsi ambavyo alikuwa anahitaji viungo wake watatu waweze kuwa na mobility, wana rotate, 10 anacheza kama 8, 8 anacheza kama 6. Anaweza tukaja kushuhudia mechi ya wiki ya Mwananchi pia kukiwa kuna mabadiliko, alikuwa anamtaka fullback wake wa kushoto Faridi Musa kuweza kuingia ndani zaidi na kuwapa uhuru viungo wake wawili washambuliaji kusogea mbele zaidi kuweza kuziataki zile half space, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna mabadiliko kidogo ambayo unayaona. Nadhani hata yeye mwenyewe bado anatafuta hata first 11. Yaani sasa hivi ukiniuliza kikosi cha kwanza cha mwalimu Romain Folz
No.
sikijui kiukweli. Ndio maana juzi hakuna aliyetegemea Azizi Andambwile kama angeanza mechi, lakini alikuwepo uwanjani.
Yeah.
Nani alitarajia kuwa kama angeanzia benchi? Wote tulikuwa tunatarajia maybe mtu kama Kouma angeweza kuanza mechi, lakini hakuwepo kwenye ile mechi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nadhani anahitaji muda kuweza kujua first 11 yake ni ipi. Lakini niseme ukweli bwana Paul Mkai, Gongowazi leo wana mechi ngumu.
No. Kwa nini?
Na wewe tena umefikia huko.
Gongowazi wana mechi ngumu na wana mechi ngumu Gongowazi.
No.
Na mimi hata ikitokea wame drop points leo sitoshangaa, kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ngumu kweli kweli.
Unafikiri Bruno Ferri, kocha huyu ambaye alikuwa Azam FC, inawezekana akawa kikwazo kwa Young Africans?
Ya sahihi, kwa sababu anajua vizuri Yanga, anajua kacha ya Tanzania, anajua wachezaji wa Yanga karibu robo tatu, kwa sababu amekuwepo Azam kwa muda mrefu, lakini anachagizwa zaidi kuwa na mwenyekiti wa klabu ambaye anajua zaidi football na amewekeza kweli kweli kwenye ile timu, kwa maana ya Wilson Faria.
No. No. No.
Ni moja kati ya matajiri wakubwa sana pale Angola. Yaani yeye kuspendi pesa sio tatizo kwake. That's why ile timu ya Wiliete unaiona kila mwaka anaichonga. Sio kwa bahati mbaya msimu uliopita wamemaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Angola. Tunazungumza nyuma ya Petro de Luanda. Na hao Petro ambao walitoa ubingwa, Wiliete waliwafunga bao 1-0.
No.
Lakini ukitazama timu ambazo zimekuwa zina dominate soka la pale, kwa mfano kama Sagrada hawakuwa na chao msimu uliopita. Bravos ambao tumeona wacheza na Simba msimu uliopita walikwenda kumaliza nafasi ya 4.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza De Agosto ndio ukijaribu kutazama ni katimu ambako hakana jina sana, lakini kamewekeza.
De Agosto pia kuwa na msimu mzuri.
No.
Ile timu ukitazama kwenye michuano ya CHAN walikuwa na wachezaji watatu kwenye timu ya taifa ya Angola. Golikipa wao alikuwepo, lakini ukimtazama Kapora yule namba 9 wao ambaye alikuwa na mechi nzuri sana dhidi ya Zambia, ndo alikuwa man of the match na alifunga mabao mawili, naye yuko pale.
No.
Lakini ukimtazama Ben Jetwa, bwana mdogo miaka 20, yule namba 10 wa Angola, sijui kama watu walimzingatia vizuri, na ametoka Ureno, amerudi nyumbani. Wiliete amesema okay, tunakurudisha kwa sababu tunaamini tuna uwezo wa kukulipa na tuna uwezo wa kukutangaza zaidi. So Ben Jetwa naye amerejea, naye alikuwepo kwenye timu ya taifa. Lakini ukitazama timu yao pia ina wachezaji wanne kutoka Brazil ambao wamewasign. Kwa mfano ukimtazama yule kiungo 8 wao, of course anacheza zaidi kama advanced number 8.
Kabisa.
Tunamzungumzia Cairo, pia naye yuko pale. Na huyu ndo mtu ambaye anaamua ile timu icheze vipi. Lakini kuna wachezaji wenye experience. Kwa mfano ukimtazama mtu kama Fernando Karanga, moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi chao. Of course ukizungumzia upande wa kulia, kwa maana ya winga wa kulia ambaye wanamtegemea zaidi ni Fernando Karanga, kwa sababu ana experience miaka 32, lakini ni dead ball specialist. Amezungumza Magunga kwamba hii timu ni hatari zaidi kwenye mipira ya kutengwa.
Oh.
Fernando Karanga ndo mtu ambaye wanamtegemea zaidi kupiga hizo free kicks, na ni deadly kweli kweli, anachapa mguu wake wa kushoto una mamlaka kweli kweli, naye yuko pale.
No.
And then this time tunaona wamekwenda kutafuta washambuliaji wawili, ukiachana na Kapora ambaye nimemtaja, wamekwenda kuongeza washambuliaji wawili. Kuna Makombo ambaye ni Mbenini ambaye ameongezeka pale, Ni moja kati ya wachezaji ambao wana quality kweli kweli.
Yeah.
Lakini pia wameleta namba 9 mwingine kutoka Kongo ambaye pia naye yuko pale. Hii timu ukitazama ni timu ambayo inapenda zaidi kucheza maeneo ya pembeni.
Naam.
Na ndio maana unaona usajili wao mwingi sana wanaangalia pembeni. Kwa mfano wamemsajili Skudu Makudubela. Yuko pale, tunajua ni moja kati ya mawinga wenye skills. Lakini wakaona haitoshi, wakaenda kumsajili Abednego. Abednego alikuwa na Bravos de Manquin msimu uliopita, yule winga ambaye aliwasumbua sana Simba.
Yeah.
Naye wakaenda wakamweka pale. Lakini pia nimemtaja Fernando Karanga ambaye kiuhalisia hii nafasi ya kulia ni kama ishajimilikisha. Yaani wewe Skudu na Abednego kapambane upande wa kushoto.
Yeah.
Lakini Fernando Karanga ni uhakika upande wa kulia kwa sababu ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chao. Kwa mara nyingi sana huwa wanashambulia zaidi kupitia kwenye channel. Wanapenda zaidi kuzishambulia channel, maeneo ya pembeni huku. Kwa kama una timu ambayo ina mafullback ambao wana overlap muda wote, wanapanda, wanaacha mianya, Cairo kwenye midfield ata supply service kwenda pembeni. Ni aidha ataanza Skudu au Abednego. Au anaweza akaweka kwa upande wa Fernando Karanga upande wa kulia.
Yeah.
And then hawa watakwenda kupiga crosses kwenye box. Kwenye box mara nyingi wanacheza na namba 9 wawili, washambuliaji wawili. Kwa kama atakuwepo Kapora au Makombo, hawa wote ni warefu kweli kweli. Kwa zile crosses mara nyingi sana zinakutana na washambuliaji wawili ambao ni vipande kweli kweli kuweza kuzishambulia.
No. No.
Sasa wakati crosses zinapigwa, viungo wao wawili huwa wanasogea nje kidogo ya box, kwa maana ya zoni ya 14 kuweza kushinda zile second balls. Kwa hiyo zikipigwa cross, mabeki wako wakaokoa, ile mipira inayodondoka inakutana na viungo wawili nje ya box. Kwa hiyo hapa wanaweza wakashoot au wanaweza wakasababisha madhambi. Ndo faulo zinapopatikana nje ya box, and then ndo kuna mwamba anaitwa Fernando Karanga, ndo huwa anaadhibu watu wengi sana.
Ndio.
Na wakipoteza mpira ni timu ambayo ina discipline sana. Ndio maana ukitazama mechi zao nyingi sana msimu uliopita, mechi zao wamekuwa wanaziamua kwa ushindi mwembamba. Kuna muda akikupiga moja halirudi, kwa sababu ni wazuri sana kwenye low block, wanafunga kweli kweli.
Yeah.
Kwenye 4-4-2 wanakuwa compact, wako chini kabisa, wamefungamana mstari wa kwanza, mstari wa pili, and then mstari wa tatu ambao una washambuliaji wawili. Kwa hiyo wanajaribu kuleta ugumu kwa timu pinzani kuweza kuwafungua. Kwa hiyo I don't know Yanga wataingia na approach gani.
Yeah.
Inawezekana wakaingia kutaka kudominate game, lakini itabidi wafanye kazi ya ziada kuweza kuwafungua. And then kwenye counter attack ndio wanatakiwa kuwa makini zaidi, kwa sababu kama mafullback wako wote watakuwa wame overlap, and then una Abednego, una Skudu, una Fernando Karanga, ni watu ambao wana uwezo wa kukufungua na kukuletea madhara makubwa sana. Kwa hiyo mtu atakaye kuambia hii mechi ni nyepesi kwa Yanga, huyo mtu ni muongo.
No.
Gongowazi leo ana mechi ngumu kweli kweli.
Lakini samahani hapo Mkai.
No. No.
HANS alikuwa anazungumzia Wiliete ambavyo huwa wanajiorganize wakiwa hawana mpira.
Yeah.
Nafikiri best approach ama setup ambayo itakuwa sahihi zaidi kwa Young Africans ni kuwa na aina ya viungo ambao wanaweza kucheza kwenye pressure kubwa, aina ya viungo ambao wanaweza wakacheza kwenye maeneo finyu zaidi, na unahitaji kuwa na aina ya wachezaji ambao ni wazuri zaidi kutokea pembeni, kwa sababu ukihitaji kuistretch ama kutanua safu ya ulinzi ambayo inakuwa na mshikamano mzuri zaidi, unahitaji kuwa na mawinga ambao wanaweza kuhug zile touchline, kwa maana mistari ya kushoto na kulia, lakini pia namna gani wanaweza kaanza kuifungua hiyo safu ya ulinzi.
No. Yeah.
Wakati huo unahitaji na wachezaji ambao wanaweza kaanza kufanya movement kutokea chini, watu kama kina Mudathir, kwa sababu asilimia kubwa kwenye mechi za aina hii watu muda wote wanakuwa na attention na ule mstari wa mwisho wa washambuliaji. Kwa hiyo kama wanakuwa wanazuia zaidi ule mstari wa mwisho, mara nyingi unahitaji kuwa na wachezaji ambao kama wanaanza kufanya movement basi ni kuanzia chini zaidi, kwa sababu why kunakuwa kuna faida ya kuwa na wachezaji kama hao? Ni kwa sababu moja, watakuwa na timing nzuri kwenye hizo movement kulingana na mstari wa ulinzi wa timu pinzani wapi ambapo unajiposition. Lakini jambo lingine, itakupa urahisi kuwa na wachezaji wengi ambao watakuwa wanafika kwenye box la mpinzani kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri vita nyingine ambayo naiona leo ni kwenye hizo turnovers. Kwa sababu HANS alikuwa anazungumzia hapa, hizi ni timu zote ambazo zinahitaji kupishana zaidi. Tumemsikia kocha Yanga anasema approach itabakia, I mean philosophy yake itakuwa the same. Kitakachotofautiana mchezo uliopita na mchezo wa leo ni approach tu ya mchezo. Kwa kama timu zote zinacheza attacking football, Maana yake timu nyingi zinaweza zikapeana adhabu kwenye transition kwa maana mabadiliko. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sehemu ambayo wanatakiwa Young Africans kuwa na tahadhari zaidi, kwa sababu counter pressing leo HANS itakuwa ni muhimu zaidi, kwa sababu ukichukua muda mwingi kurejesha umiliki wa mpira na unacheza na timu ambayo ina watu wana uwezo, wana pace, wana maarifa na wanaweza kukuadhibu, unaweza ukapoteza mchezo.
Yeah.
Sema timu ambayo ina defend zaidi narrow, kwa maana ya low block, unafanyaje kuweza kuifungua?
No.
Mara nyingi sana hizi timu huwa zinafunguliwa maeneo pia ya pembeni, kwa maana unahitaji kuwa na viungo ambao ni wazuri kwenye kupiga diagonal passes, yani kuweza kuswitch uwanja, kwa sababu wale wana defend zaidi kwenye narrow 442, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo unachohitaji zaidi ni kuwapeleka pembeni, kwa sababu katikati wamejazana kwelikweli.
Yeah.
Azizi Andambwile, kazi ambayo amekuwa anaifanya nowadays, ametuonesha kwamba ni mzuri zaidi kwenye kupiga zile pinpoints, ana uwezo wa kuswitch uwanja kwenda pembeni. Na ukitazama Yanga wana wachezaji wazuri sana technically maeneo ya pembeni. Ukimtazama mtu kama Celestine Ecua, yes, juzi alikuwa na mechi mbaya kwa sababu alikuwa na papara, lakini kwenye 1v1 ni moja kati ya mchezaji hatari zaidi. Kwa kama leo anaweza kupata nafasi ya kuanza upande wa kulia, anaweza kuwa msaada mkubwa. Lakini mtazame Pacome pia upande wa kushoto. Technically one of the best, anaweza kuwachukua wawili watatu. And then natarajia zaidi leo kumuona mtu kama Dumbia, kwa sababu ya ile creativity, anaweza kucheza kwenye tight areas, pressing yake na uwezo wa kuifungua defense.
Yeah.
Lakini leo pia natarajia kumuona bwana mdogo Kouma. Kama una wachezaji hao wanne ambao technically ni wazuri, wana uwezo wa kupambana na hiyo narrow 442 ya Wiliete na kuweza kuwafungua na kuweza kupata mabao.
Yeah. Okay, sawa sawa msikilizaji ambaye unatusikiliza kwa uzuri kweli kweli. Nilikuwa nakuja hapo kwenye namna ambavyo